Tutabanana hapa hapa sote wa mume mmoja. Kama wewe nyumba kubwa na mimi wa nyumba ndogo, wapi? Kama wewe ni mumeo na mimi atanioa. Kazi unayo bidada. Hatari.
More than marriage. Oh, ni mioyo miwili iliyoamua kupigana. Nitalinda kwa nguvu zangu.
Yaani unavonuna sasa. Utafikiri watu wote wangekuwa na mimba kama yako, wananuna kama hivyo, sijui ingekuwaje. Sasa kununa hivyo ndo nini? Kilichokununisha wewe nini? Eh? Yaani unapenda kumkunja kunja huyo mtoto tumboni. Hivi hujui hivyo unavonuna nuna na yeye anakunjika.
Yaani kwanza mama mdogo wewe ndo unayataka yote haya. Yaani wewe ndo unayataka na kwanza una haki kabisa nikasirike. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe uruhusu mimi niendelee kuwa na hii mimba. Haya, huyo mwenye mimba mimi nimempigia simu kwa wema tu, nimempigia kwa wema tu, kuna vitu navitaka nimwagize. Babu yule kanijibu vibaya, na alivyonijibu vibaya kamaliza hapa kaniblock. Nampigia kaniblock, nimejaribu na namba nyingine ngeni, nimempigia kajua ni mimi kaniblock tena.
Hivi wewe alokuambia sisi tunashindwa na vitu nani? Eh? Mbona ukuwa hivyo uko nyuma lakini? Eh? Yaani huyo wewe akublock, akublock, akublock tena. Yaani wewe usichoke, nishakwambia. Yaani huyo hapa kazi ni moja, ni kumpigia tu simu. Kama kakublock kwenye namba yako, chukua ya mtu mwingine, chukua ya kwangu. Yaani tutaona atablock mara ngapi. Mwisho wa siku atachoka. Sasa wewe kinachokudunisha nini kama hivyo unavimbisha mashavu kitu gani? Eh? Sikiza nikwambie mwanangu. Yaani wewe sasa hivi kwanza hata hutaki kupata shida. Sio maana mimi hapa sasa hivi nilivyovaa ndo mtoko. Kazi imeanza kukudumia. Yaani wewe kama hapo umekaa sasa hivi, bosi wangu mimi natoka nakuletea vitu. Haya niambie sasa nikuletee nini?
Niletee chochote. Maana nichague jembe mimi mkulima.
Sasa hapo kichoko kinakuchekesha nini? Utafikiri mimi yani hapa ndo mgeni wa haya mambo. Wakati mimi ndo kunguru wako. Mimi ndo nilianza kukufundisha. Nikaona bwana nijistafie sasa hivi mtoto wangu ulikuwa unaita mahambaga hambaga. Sasa hivi gari liko gereji. Si bora nitoke mwenyewe nikapiga vya utu uzima mambo ya kizeezee. Utaona balaa langu. So wewe unakuja na 15,000. Tulia hapa mwanangu. Tulia.
Brian, jana nilikuuliza swali lakini hukunijibu. Yaani ni umebadilika sana. Umekuwa mtu wa hasira, simu nyingi, ukimya umekuwa mwingi. Basi kama kuna kitu chochote kinakusumbua, kuna jambo, ni bora uniambie.
Melissa, umekuwa ukinibanabana sana, eh? Kila mtu ana stress zake, eh? Ukaona nimeshindwa kukuambia ujue hilo jambo na limudu. Mimi na mambo mengi sana yananivuruga kichwani mwangu. Na kuna vitu vingi vinanivuruga. Ukiona nimeshindwa kukuambia, ujue hujafika wakati wa kukueleza hizo shida zangu. Ila wakati ukifika nitakwambia.
Yaani sijakusikia au yaani mimi nakubana wewe sasa hivi?
Ndio, kwa sababu kila wakati wewe unaniuliza maswali, kila wakati unaniuliza maswali. Iko hivi. Ukiona kuna jambo nimekushirikisha, tambua kwamba mimi nimelishindwa. Ila ukiona jambo nimekaa kimya na nimelifanya mwenyewe, ujue kwamba naliweza kulifanya mwenyewe. So hakuna haja mimi kukuambia, sababu umekuwa kila siku kuniuliza una shida gani, una shida gani, una shida gani? Eh?
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekata. Ningeweza kuchoka.
Mliotukata mesema tufiki mbali. Jamani, Mungu si Athumani, sasa nimejipata kama Simba Simba Dangote. Mungu si Athumani, sasa nimejipata na mwaka huu taisaga rumba. Maana nini? Maana nimemwomba Mungu mpaka chuga na mjiandae kwa sala kwa ndoa uchumba. Sasa nimejipata na mwaka huu taisaga rumba. Maana nini? Na mwaka huu taisaga rumba. Maana nini? Maana nimemwomba Mungu mpaka chuga. Sasa mpenzi wangu ameyayuka mwenda wapi?
Wewe Odo, wewe umeenda kutafuta hela au umeenda kutumia hela wewe? Eh?
Sasa maswali majibu tunayo. Kazi ya hela nini? Kutafuta mtu atumie. Sasa hapo kosa langu ni tazama.
Usiwe unanichezea chezo wewe. Usiwe unanichezea chezo.
Kidoti bana. Hebu niache bana.
Subiri.
Sasa watu hatujasalimia Kidoti mama. Na Kidoti, ya Kidoti bana, sawa wanangu. Ailewi wakubwa tukiwa tumepata vitu vyetu bana. Asu wewe mwonekano wako unaninogea kuwa nawe hadi milele. Tintin, ni huyo mimi asu wangu msalama. Wewe unanikosea.
Yaani Odo umechukua hela yangu. Eh? Yaani umechukua hela yangu. Unachukua hela yangu Odo unaenda kulewea.
Kidoti bana. Sasa piga kelele za nini eh? Ala unapiga kelele utafikia umeibiwa. Sijaiba mimi. Nimechukua mali ya mwanangu. Sasa kuna ubaya mimi kutumia hela zako? Hela zako ndo hela zangu. Eh bwana. Kidoti tuheshimiane, unajua Kidoti tuheshimiane Kidoti. Embassy. Tuheshimiane bana. Tuheshimiane bana basi mwanangu. Asu yale maumbile yako yananiendesha niwe naye hadi milele. Tinu.
Yaani Odo umetumia hela yangu yote.
Nilumia.
Eh? Yaani hela yangu umeiba hapo umeenda kunywa pombe kweli Odo?
Sasa Kidoti, kwanza shika, shika kwanza. Shika kwanza. Sasa hapo mimi kuna kosa gani mtu kutumia mali ya mwanae? Eh? Yaani wewe ni mwanangu. Cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwako, na huyu ni mjukuu wangu. Sasa hapo shida iko? Hapo hamna shida. Mimi nimeenda nimevivuka na mwaka kama vitu kama hivyo kwa neti. Yale maumbile yako yananiendesha niwe nawe hadi milele. Tilu. Nihurumia su wangu. Naona umenikosea.
Nasikia wazimu yani Odo. Yaani Odo unachukua hela yangu unaenda kutumia, unaenda kunywa pombe. Kwa nini unatumia akiba yote hivi, una akili wewe?
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekataa.
Chudan, naomba uniambie ukweli. Brian ana mwanamke nje, sivyo?
Lisa, kwa nini unasema hivyo?
Nahisi kabisa na nasikia Kuwa na mwanamke mjamzito huko nje.
Mwanamke mjamzito? Hizo ni porojo tu shemeji yangu. Mimi nadhani wewe unajua fika. Laiti kama kungekuwa na kitu chochote mimi nakifahamu, ningekwambia. Alafu kati ya kitu ambacho watu wengine hawakifahamu, mimi sina rafiki ambaye tuna ukaribu mkubwa na tunafichiana siri kama Brian. Laiti kama hili lingekuwepo, mimi ningelijua na kusingekuwa na sababu yoyote ya kukuficha shemeji yangu.
Chudan, naomba usinidanganye chochote kile. Yaani mimi mpaka nimekuita hapa, nataka unithibitishie ni kweli mwanaume wangu ana mwanamke mjamzito nje au
Amelisa bana, yaani mi sijui chochote kweli kuhusu hilo, na laiti kama ningekuwa nafahamu ningekwambia, ila kitu ambacho mi nakifahamu shemeji yangu Brian ni mwanaume mzuri sana kwako, haki ya Mungu nakwambia.
Sawa. Kama hata wewe rafiki yake unanificha, basi najiona kabisa kwenye hili niko peke yangu. Si umesema hujui chochote na haujui kama Brian amempa mwanamke mimba?
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekata. Ningeweza kuchoka, lakini mapenzi.
Ndiyo, mpango wetu unakwenda kama tulivyopanga, kwa sababu Melissa ameshaanza kuwa na wasiwasi, muda wowote ananiuliza maswali. Hapana, bado hajaujua ukweli wowote ule, ila muda unavyozidi kwenda akili yake itakwenda itachoka. Sasa hapo ndipo patakapokuwa na furaha ya jukumu letu. Wewe usiwe na wasiwasi, hiyo ni nafasi yangu, wewe niachie mimi jukumu langu, nitalicheza kama jinsi ambavyo tumepanga. Ya. Au sijali, wewe ondoa shaka. Haya, hamna shida.
Niliacha kila kitu, haijalishi kilikuwa na thamani gani. Nikakukabidhi moyo wangu, nikairuhusu ndoa itawale nafsi yangu. Nilikuamini wewe, ulikuwa fahari ya maisha yangu, na sitakubali nikupoteze, hata kama njia inanijeruhi. Nitaibeba hii ndoa kwa machozi.
Halo dada, naitwa Kidoti, nimepigia kukusalimia tu.
Niliacha kila kitu, haijalishi kilikuwa na thamani gani.
Nikakukabidhi moyo wangu, nikairuhusu ndoa itawale nafsi yangu. Nilikuamini wewe, ulikuwa fahari ya maisha yangu.
Tutabanana hapa hapa sote wa mume mmoja. Kama wewe nyumba kubwa na mimi wa nyumba ndogo, wapi? Kama wewe ni mumeo na mimi hatanioa. Kazi unayo bidada. Hatari.